Sikiliza nikwambie, kijana mwenzangu, unayehangaika, unayetafuta kila itwapo leo. Mafanikio ni kitu kipana sana. Mafanikio ni kitu kikubwa mno zaidi ya unavyoweza kufikiri. Hivi uliwahi kujiuliza ni kwa nini mbegu inafukiwa chini? Uliwahi kujiuliza kitu cha namna hiyo? Ni kwa nini mbegu inafukiwa chini? Inakaa gizani huko, mara imwagiliwe, mwisho wa siku inachipuka kutoka gizani. Lakini pia yapo maneno yanayotuambia kutoka kwa Isaya 45 kama sikosei, nami nitakuonyesha hazina za gizani. Na mbegu uliweka gizani huko ikachomoka. Gizani ni wapi? Sikiliza nikwambie, zima batoni ya hisia, washa batoni ya akili. Baba ni maskini, mama ni maskini, watoto ni maskini, mjomba na shangazi ndio usiseme. Ni nani anakwenda kumsaidia mwingine kwenye familia? Ni nani kama sio wewe utakaye thubutu? Mbaya zaidi, unalinda ndoto zako kwa kuzungukwa na wanafiki, wambea, wanaokaa vijiweni kujadili watu waliofanikiwa. Kwa nini wasikujadili wewe kwa kufanikiwa na kwa kupiga hatua? Wakitokea wanaofanikiwa, wewe unajenga chuki na wao. Unafikiri hiyo ndiyo hatua pekee itakayokutoa ulipo? Kijana wa leo unakosa ubunifu, unakosa kujituma, unakosa uthubutu, unakosa ujasiri. Jasiri aacha siri. Maisha ulionayo unatakiwa uyachukie kutoka kwenye moyo wako ili uweze kuyatafuta maisha yaliyo mazuri. Kwa nini wale na sio wewe? Hakika nakwambia, usikate tamaa, nyanyuka ulipo kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Na siku ukija kugundua ya kuwa mafanikio ni siri, ndiyo siku pekee utakayoweza kupiga hatua. Hakika na kuamsha usingizini. Amka, ongea na watu uweze kula vya watu. Tafuta connection. Connection haziwezi kukutafuta. Ongea na wandani mwako. Analalamika kila siku, umemwacha. Unayoyaona nje yalianzia ndani. Mbaya zaidi, unatafuta nje, unamsahau wa ndani mwako. Usidhani kufanikiwa ni kuwa na elimu. Nina form 4 na form cheti, nina diploma, nina masters, nina PhD degree, ukafikiri ni elimu pekee ya kuweza kufanikiwa. Elimu ya maisha ya kufanikiwa haijawahi kuwa na mwisho. Amka! Hii ni karne ya 21.